Bwana Mrara, nyinyi
Ndio mabingwa
ndio mabingwa wa hapa, si ndio?
wa hii kanda.
Sawa sawa bwana. Mimi kwanza kabisa namshukuru sana Inspekta Jenerali wa Polisi na kumpongeza kwa ubunifu huu mkubwa wa usogeza wa jeshi la polisi kwa jamii, kwa sababu ukiangalia ujumbe mkubwa wa mashindano haya ni namna ambavyo jamii imeweza kufanya kazi kwa karibu na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, lakini wakati huo kuliwezesha jeshi la polisi kupata taarifa tofauti tofauti, kwa sababu wahalifu wote ni sehemu yetu. Kufanya kazi vizuri na jeshi la polisi, kila mmoja ataona Tanzania ni sehemu salama na amani kwa kufanya shughuli zake za kujitafutia riziki. Hilo la kwanza. La pili, wadhamini. Unajua shughuli yoyote kama hii lazima iwe na watu wanaoiwezesha hii shughuli, si ndio? Wadhamini waliojitoa kushirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya shughuli hii kubwa, mimi niwapongeze sana ikiwemo na Mati Super Brands kwenye kazi kubwa, na wengine kama wapo wote, sisi tunawapongeza sana. Sisi wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Manyara chini ya kiongozi wetu Charles Makongoro Nyerere tunashukuru sana kamanda wa polisi mkoa, Kamanda Katabazi, kwa kutuletea shughuli hii kubwa ambayo imechangamsha wananchi wetu tunaoongoza. Na michezo ni ajira, kuna vipaji hapa vinaonekana. Tunaamini watu wameshaonekana hapa, inshallah panapo kheri na majaliwa. Unaweza kushangaa mmoja wetu amepenya, yuko Ihefu huko, yuko wapi au vipi jamani? Kabisa. Ndio maisha yenyewe.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo bwana, mimi nakupongeza ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana Mrara, timu ya nyumbani kwangu. Au vipi bwana?
Asante sana. Ndio mkuu.
Hamjaniangusha.
Ah, kabisa. Na tunakuahidi.
Maana Mrara unajua anatokea DC huko.
Asante.
Anatokea na RC, anatokea na RASI, anatokea na RPC huko huko.
Asante mkuu. Ni kweli. Asante.
Kwa hiyo bwana, mmetushika na mimi bwana nitawatafuteni kama DC na mimi niwape chochote ili mambo yaende vizuri.
Asante mkuu. Ndio. Asante sana. Kabisa.
Si ndio bwana?
Ni kweli kabisa mkuu. Maana tuna wachezaji wanatoka sehemu mbalimbali.
Au vipi?
Tunahitaji nguvu.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Asante. Hongereni sana.
Asante.
Asante. Ambao wanatoka Minjingu, kwenye kituo cha Minjingu pia hongereni. Tunashukuru sana kwa kushiriki kwanza, kwa sababu ulikuwa ni wito mkaitikia, lakini mmekwenda mmefanya vizuri, mmejitafutia zawadi. Endeleeni kujiendeleza kimichezo, fikishieni salamu huko, lakini endeleeni kudumisha amani na utulivu ili tuendelee kufanya kazi vizuri, tujipatie riziki zetu za halali. Hiyo ndio dhamira ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapenda nyinyi wapiga kura wake, wanaye. Endeleeni kumuunga mkono kwa kudumisha amani, kufanya kazi kwa bidii, kujitafutia vipato vya halali, lakini kushirikiana na jeshi la polisi katika kazi zao ili tuendelee kuwa na amani na tuweze kufanya kazi vizuri. Hongereni sana bwana Usalama FC. Na jina lenyewe limekaa vizuri. Au vipi? Si ndio usalama eh? Usalama wako kwanza. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Jeshi la Polisi Emmanuel Kandola, ni Operation Officer wa wilaya ya Babati. Lakini katika mashindano ya Polisi Jamii Cup 2023 mimi nilikuwa ni mratibu wa mashindano haya ngazi ya wilaya ya Babati.
Labda afande, tupitishe katika mechi nzima ambazo mmeweza kuzicheza toka mmeanza na mpaka mnahitimisha.
Asante sana. Mashindano haya yalifunguliwa rasmi tarehe 25 ya mwezi wa 3 2023. Na katika wilaya ya Babati tulikuwa na sehemu nne ambazo ndipo mashindano yaliendeshwa, yaani kwa maana ya vituo ambavyo michezo hii ilifanyika. Tulikuwa na kituo cha Minjingu pamoja na Mdoli ambako kulikuwa na timu sita ambazo zilikuwa zinashindana. Lakini pia tukawa na kituo cha Magugu na penyewe kulikuwa na timu sita zikishindana. Kituo kingine ilikuwa ni hapa Babati mjini na penyewe kulikuwa na timu sita, pamoja na kituo cha Galapo na penyewe kulikuwa na timu sita zilizokuwa zinashindana. Baada ya kuzinduliwa rasmi siku hiyo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ngazi ya mkoa, lakini wilaya tulianza mashindano moja kwa moja kwa mtoano, ambapo ilikuwa ni robo fainali, wakapata timu tatu ambazo ziliingia kwenye nusu fainali. Katika hizo timu tatu, katika kila kituo wakaanza kushindana kwa point ili kumpata mshindi ambaye alitakiwa aje aungane na timu zingine zinazotoka wilaya zingine kwenye mashindano ya robo fainali ngazi ya mkoa.
Katika vituo vyetu hivi, kituo cha Babati, timu zilizoingia kwenye nusu fainali ilikuwa ni Magereza FC, Mlala FC pamoja na Sinai Rangers FC. Mshindi ambaye aliibuka kidedea katika kituo hiki ni Mlala FC. Kwa kituo cha Galapo kulikuwa na Galapo Veteran FC, Ngurumo FC pamoja na Ayamango FC. Ngurumo FC waliibuka kidedea katika kundi lao. Uwanja wa Magugu kulikuwa na Magugu Veterani, Young Boys FC na Magugu FC. Mshindi katika kiwanja hicho ni Magugu FC. Na uwanja wa Mdoli kulikuwa na Minjingu FC, Olasiti FC pamoja na Usalama FC. Katika kinyang'anyiro hicho Usalama FC ndipo waliibuka kidedea. Kwa mashindano ngazi ya wilaya ya Babati tulihitimisha kwa kuwapata hao washindi wanne ambao wanaenda kuungana na timu zingine kutoka wilaya za mkoa wa Manyara. Tuna mwakilishi Mlala FC, tuna Ngurumo FC, Magugu FC pamoja na Usalama FC. Zawadi tumeandaa kwa kila mshindi wa lile kundi kwenye kile kituo. Mshindi wa kwanza tunampatia jezi ambao ni jezi dazani moja kwa ajili ya timu hiyo, kila mshindi wa kwanza, kwa maana ya kwamba tunatoa jezi dazani moja kule Galapo, Babati mjini, Magugu pamoja na Minjingu. Lakini pia wale washindi wawili, mshindi wa pili na watatu ambao waliingia nusu fainali, wote tutawapatia mpira mmoja mmoja kama kumbukumbu, kwa sababu hili kombe la Polisi Jamii ni ushirikishwaji wa jamii. Kwa hiyo tunayashirikisha jamii kwamba wajue tuko pamoja nao, hata wanapokuwa katika mazoezi yao wanakumbuka kwamba huu mpira tuliupata kwenye kombe la Polisi Jamii. Na lengo kuu kabisa ni kufikisha ujumbe kwa jamii nzima ambao ni masuala ya uhalifu, masuala ya kutoa taarifa, madawa ya kulevya, wimbi la unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine ya wizi wa mifugo.